Makala hii inaangazia jukumu la kuzuia rushwa. Jukumu hili linatekelezwa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU kwa kupitia kazi za uelimishaji umma, utafiti, udhibiti na ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo, lengo likiwa ni kuzuia vitendo vya rushwa visitokee.
Tiba ni bora kuliko kinga, tujielekeze zaidi kwenye kuzuia. Na kwa hiyo maafisa wenu wa TAKUKURU katika ngazi zote wajipange kwenye kuzuia.
Haya ni maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wakati anapokea taarifa ya utendaji kazi wa TAKUKURU kwa mwaka 2022-2023 katika hafla iliyofanyika Ikulu ya Chamwino Machi 30, 2022. Rais Samia aliiagiza TAKUKURU kutoa kipaumbele katika kuzuia vitendo vya rushwa. TAKUKURU inaendelea kutekeleza maelekezo haya ya Mheshimiwa Rais kwa kufanya shughuli mbalimbali za uzuiaji rushwa ili lengo la serikali la ustawi wa wananchi liweze kufikiwa. Waswahili husema akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki.
Tunashukuru TAKUKURU Rafiki kwa kutusaidia kutuletea maji. Tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana. Ilitubidi wanawake tuamke usiku saa 10, saa 11 kufata maji mbali au kununua maji kabisa. Tulikuwa tunauziwa dumu 4 kwa 1500, lakini kwa sasa baada ya kutuletea na maji tunanunua kwa 50, tunapata maji kwa wakati pia.
Katika kikao kile tunashukuru sana kwa sababu TAKUKURU baada ya kikao walifuatilia haya madai ya fidia kwa wananchi ambao tulikuwa tunadai TANESCO, na kwa ufuatiliaji wao tunashukuru kwa sababu TANESCO waliweza kushughulikia fidia zetu. Fidia hiyo ya fedha niliyopata nilifanya shughuli nyingi. Nyumbani kwangu huko asili kijijini ni na nyumba yangu ambayo nilifanyia renovation, matengenezo mazuri makubwa. Kwa hiyo iko pale nyumbani inapendeza ile nyumba. Na pia nilikuwa na maeneo mengine ambayo ni ya hapa hapa mjini, nayo niliyaendeleza kwa kiasi kizuri, na pia nimeweka akiba.
Leo tena TAKUKURU Rafiki wamerudi kujibu au kutoa majibu, ambaye tumepata majibu ya barabara kuendelea kutengenezwa na mifereji yake, yaani mitaro, na ambayo kwa sasa wako kazini na tunaona barabara ikitengenezwa na hasa mitaro. Na tumejibiwa pia bima ya wazee iko vizuri, na wale wazee ambaye muda wao pia umekwisha wameelekezwa taratibu, na hata sasa wanaendelea kupata matibabu hospitali, hakuna aliyoenda akarudishwa. Kwani tulikuwa na dokta mfawidhi wa kituo cha Mwivaro alijibu hivyo, na sisi pia tumehakikisha kwamba baadhi ya wazee tunaojua waliokwenda wameendelea kupatiwa matibabu.
Maelezo ya wananchi hawa namna walivyonufaika na programu ya TAKUKURU Rafiki, programu iliyozinduliwa mwaka 2022, ni dhahiri kuwa TAKUKURU imekuwa rafiki kwao, rafiki aliyewafikia na kushirikiana nao kwa dhati kutatua kero zao ambazo endapo zingeachwa bila kutatuliwa zingeweza kusababisha kutokea kwa vitendo vya rushwa katika huduma za umma na miradi ya maendeleo. Utekelezaji wa programu ya TAKUKURU Rafiki pia hushirikisha wadau watoa huduma kwa umma ambao ni taasisi za serikali kama ilivyo TAKUKURU.
Wadau hawa katika kuhakikisha kuwa serikali inatimiza lengo lake kuu la kuwaletea ustawi wananchi, wamekuwa wenye ushirikiano chanya.
Kupitia TAKUKURU Rafiki, kata ya Kishiri ni kwa sasa hivi ndio kata inayoongoza kuwa na watu wengi, ina zaidi ya wakazi 30,000 na kidogo. Sasa kata hii kuna shule inaitwa Bujingwa na kuna shule inaitwa Bukaga. Hizi shule peke yake zilikuwa na zaidi ya wanafunzi 4,000, kila mmoja ilikuwa wanafunzi karibia 3,000 na kidogo mpaka 4,000. Lakini kupitia TAKUKURU Rafiki wananchi waliweza kutoa dukuduku lao au kero yao ya changamoto ya uhitaji wa kuwa na shule nyingine kwa sababu ya wingi wa watoto kwenye madarasa yale ambao kwa namna moja au nyingine ilikuwa inawafanya watoto wanatoka mbali. Sasa kwenye ule mtaa watu walikuwa wanatoka Kanenwa wanakwenda Bujingwa kusoma ama wanakwenda Bukaga. Sasa kupitia programu hii ya TAKUKURU Rafiki tumejenga, serikali imeweza kujenga pia shule mpya ya Kanenwa ambayo sasa wale wanafunzi ambao walikuwa wanatoka Bujingwa na Bukaga sasa hivi wanasoma Kanenwa.
Programu hii ni nzuri sana, inafika maeneo mbalimbali, na kwa kweli mwanzoni tulikuwa tunaona TAKUKURU kama kazi yao ni moja tu, lakini kumbe sasa hivi TAKUKURU ni chombo ambacho kinaweka mazingira mazuri kwa wananchi na taasisi mbalimbali kwa maeneo yote ya Tanzania. Kwa mfano, baada ya wao kufika wanafanya mikutano na wananchi, yale wanayopata wanaletea kwenye taasisi husika na tunafanyia kazi. Hii ina maana kwamba sasa imekuwa ni TAKUKURU Rafiki ambapo kila mtu anaweza akaifikia. Sio kama mwanzoni tulikuwa tunaona kwamba kazi yao ni moja tu, kutafuta idha wahalifu. Lakini kwa sasa hivi kupitia hii programu yao kwa kweli wananchi wamekuwa karibu nayo, na baadhi ya taasisi na wafanyakazi wengine maeneo yote wamekuwa rafiki na hii taasisi, kwa sababu sasa inafanya kazi kwenye jamii na imekuja mpaka kwenye jamii kabisa.
Programu ya TAKUKURU Rafiki ni moja tu kati ya kazi zinazofanywa na TAKUKURU kwa lengo la kuzuia vitendo vya rushwa kama alivyoagiza Rais Dr. Samia. Kazi nyingine ni uelimishaji umma, ambapo lengo lake ni kubadilisha mtazamo wa wananchi ili wasijihusishe na vitendo vya rushwa.
Umeenda hospitali umekuta wenzako wamekaa, umeenda kituo cha afya umekuta wenzako wamekaa, wanatakiwa kutoa huduma. Wewe umefika saa 6 afu unataka upate huduma kabla wa saa 1. Unaanza kutoa chochote ili wewe utoe upate huduma ya kwanza. Hapo unakuwa umetoa rushwa. Lakini ipo dhana potofu. Mwananchi mwingine anadhani kwamba pasipo kutoa rushwa hapati huduma. Hapana. Huduma ni haki yako. Yule mfanyakazi anayetoa yeye pale huduma analipwa mwisho wa mwezi. Kwa hiyo anatakiwa akupe huduma pasipo kumpa chochote. Kwa hiyo mwananchi, usianze kutangulisha chochote ili upate huduma. Jiulize swali. Wewe kama una kuku wa kumhonga mtoa huduma za afya ili akupe upendeleo, je, yule mwananchi mwenzako asiye na kuku wa kuhonga atapata huduma? Hatopata.
Wahenga walisema samaki mkunje angali mbichi. Katika kuhakikisha tunatengeneza kizazi kinachochukia rushwa, TAKUKURU na Taasisi ya Elimu Tanzania yani TET zimesaini makubaliano ya ushirikiano kwa lengo la kuzuia rushwa kwa kuingiza elimu ya maadili na mapambano dhidi ya rushwa katika mitaala ya shule za msingi, sekondari pamoja na vyuo vya kati. Azma ya ushirikiano huu kati ya TAKUKURU na TET iliwahi kuzungumziwa na Rais Dr. Samia.
TAKUKURU kwanza niwapongeze kwa kazi kubwa mlioifanya kwa elimu kwa umma. Nimepata nafasi ya kusoma ripoti yenu, nimeona kwamba mna mpango sasa kushirikiana na Wizara ya Elimu katika kipindi hiki cha mageuzi ya mitaala, somo hili liingizwe kwa wanafunzi ili waweze kukua nalo.
Ufuatiliaji wa fedha inayotolewa na serikali kugharamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo ni kazi nyingine inayofanywa na TAKUKURU katika uzuiaji. Lengo ni kuhakikisha miradi hiyo inatekelezwa katika kiwango cha ubora kinachotakiwa na kwa thamani ya fedha iliyotumika.
Mathalan, TAKUKURU imefuatilia utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa SGR, bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere, ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Msalato na ujenzi wa majengo ya shule na zahanati. Miradi hii imetekelezwa na inatekelezwa kwa ubora unaostahili na imekuwa yenye manufaa makubwa kwa wananchi.
Kwanza nipongeze serikali kwa huduma hii ya kurahisisha usafiri. Kwa kweli imekuwa huduma ni nzuri. Tumesafiri kutoka Dar es Salaam salama. Tumefurahia sana kwa huduma hii ya usafiri ya SGR. Kwa kweli imekuwa ni huduma ya haraka sana kwa kweli.
Hii treni ya SGR imetusaidia sana. Imesababisha yani mtu anaweza akatoka Dar es Salaam kwenda mikoa mingine ndani ya masaa. Imefupisha ule muda ambao mabasi angetumia labda masaa 8, masaa 6, ambao angesafiri kwa muda mrefu, unakuta mtu anaboreka, anachoka, analala, anaamka.
Hongera zake na maua yake Dr. Samia Suluhu Hassan tunampa mkoa wa Lindi, hasa kwa kutuletea kitu kikubwa kama hichi hospitali ya rufaa. Mara ya kwanza tulikuwa tunapata tabu sana, kwamba unatoka hapo unaenda Sokoine, hospitali ya mkoa pia. Unaenda pale vifaa hamna, unatakiwa uende tena Sokoine, uende Muhimbili. Elimu naye nashukuru. Mara ya kwanza watoto walikuwa wanaenda mashuleni, kila siku wanagombana na mwanao. Kwa nini umerudi na mavumbi namna hii? Leo mtoto anaingia darasani, darasa lina kioo, lina malumalu chini. Mtoto anarudi kwa anasema, huyu jamani mtoto wangu mimi au mtoto wa mwingine?
Waswahili husema usione vyaelea vimeundwa. Hili ni hakika. Maendeleo yanayopatikana na yanayodhihirika kupitia huduma bora za miundombinu ya barabara, reli, majengo ya shule, zahanati au miradi ya maji safi na salama ni matokeo ya kazi zilizofanyika kwa weledi. Maendeleo haya hayakuota kama uyoga. Pamoja na kuzingatia weledi, maendeleo haya yamepatikana kwa sababu vitendo vya rushwa vimedhibitiwa. Ni jambo dhahiri kuwa Tanzania inaweza kupiga hatua zaidi kimaendeleo iwapo kila mmoja wetu atashiriki kuzuia vitendo vya rushwa. Ikumbukwe kuwa umoja wetu ni ushindi wetu na kwamba kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.